TALANTA Mwanza Media, news that matters, fun that entertains. Our audience is our priority.
Naam, so dakta mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu katika kipindi cha Talanta na Sanaa, na siku ya leo tunaendeleza msururu wa maonyesho tofauti tofauti tukizungumzia episodes ambazo tumeweza kuzianza katika muda wa pili ama season 2 ya kipindi cha Talanta na Sanaa. Kuna mengi zaidi ambayo tungependa kuyajadili, na siku ya leo pia tunazama tena katika masuala ya michezo, na ndio maana katika benchi langu nililoketi siku ya leo utaweza kuona niko naye mchambuzi wa masuala ya soka na pia ni mmoja kati ya watu wenye umaarufu katika mitandao ya kijamii, tukifuatilia swala zima la soka la nyanjani, soka ambalo linaweza kuhusisha pwani ya Kenya na soka la taifa la Kenya. Karibu sana katika kipindi cha Talanta na Sanaa.
Shukran sana.
Yes, naomba uweze kujisikia uko nyumbani, uweze kuyafurahia mazingira, kwa sababu tunakwenda kujadili masuala yanayomhusu Mkwale, Mpwani na mtu wa taifa la Kenya. Lakini kubwa zaidi tunaenda kuzungumza na mkereketwa wa masuala ya michezo katika taifa letu la Kenya, tukiweza kuangalia shughuli hii ulianza lini hasa, nini kilikufanya ukaona sasa hivi acha nizame katika soka?
Naam, mi nashukuru mwanzo kwa kuweza kupata mwaliko huu kwa katika kipindi hiki, na pia niwapongeze kwa kuanzisha kitu kama hiki.
Naam. Yes. Yes.
Ni jambo zuri sana.
Naam.
Na nikianza kwa kujitambulisha, kwa sababu hujataja jina langu, mimi naitwa Athman Dena, ni mchambuzi wa soka, hususan soka la mashinani kama ulivyotangulia kusema.
Yes. Naam. Yes. Yes. Naam. Naam, naam,
Okay, mimi shughuli hii nimeianza si muda vile, nina kama miaka 3 tu.
naam. Yes, yes.
Nimeianza mwaka 2021.
Naam.
Na nimeianza nikiwa naangazia zaidi wodi ambayo nilikuwa naishi kipindi hicho, nilikuwa niko katika wodi ya Aramisi.
Naam.
Sasa nilianzia pale kidogo kidogo, nikaona kwamba watu wanapenda kile kitu nafanya na wana uhitaji wa kujua mengi zaidi.
Yes. Naam.
Kwa hiyo kutoka pale ndo nikaendelea kupanua maeneo.
Yes.
Nikaanza kuangazia constituency ambayo ni Msambweni, na baada ya hapo nikaendelea kusonga mbele kusonga mbele mpaka sasa hivi tumefikia tunaangazia sasa soka la pwani nzima, na mara moja moja pia tunagusia la kimataifa na hata la nje ya kimataifa.
Yes. Naam. Naam. Okay.
Ndio.
Kwa sababu lengo kuu la kuona kuwa kuna uhitaji wa kuwa uweze kukaa katika mkao huu ni kwamba unajua kuna vitu vinafanyika nyanjani na watu wanataka sana kujua, lakini miaka iliyopita ukifanya tathmini yako utagundua kuwa watu wengi hawakuwa na uchu mkubwa wa kuweza kufuatilia soka la mashinani.
Mashinani.
Watu wengi walikuwa wanasubiri muda ufike waweze kuenda kutazama mpira, wanauita mpira wa vioo, kwa kwenye vioo, si ndio?
Ovyo. Ndio, ndio,
Kwa hiyo tukizungumzia mpira ambao unafanyika mashinani, kwa sababu hata mimi nimeweza kutembea tembea kidogo mashinani, japo si sana, nikaweza kuangalia kuna changamoto nyingi ambazo zipo katika viwanja vyetu vya kisasa, na huenda ikawa hiyo ndio sababu ya kutokuwa ama kutokupanuka kwa soka letu ambalo tuko nalo.
ndio.
Lakini kabla tuweze kuingia katika changamoto hizo, tunataka kuweza kuangalia ilikuwaje kuwaje ukahisi sasa hivi nafaa kuangazia soka la pwani baada ya kuweza kukua kimawanda kutoka kiwango kimoja hadi kiwango kingine. Nikizungumza hivyo, nimekuwa katika huo uga na naelewa kuwa kuna gharama nyingi sana ambazo ziko hapo, na kuna kipindi nimekuwa nikikufuatilia nikaona pia wakati wa ball games zile za shule uliweza kutoa wito kwa sababu watu wanataka information na wewe ulikuwa unahitaji nauli ya kuweza kwenda kule.
Ndio. Za shule, ndio.
Ni changamoto zipi ambazo umeweza kuzipitia mbali na zile ambazo tumekuwa tukiziona kuhakikisha kuwa you are building your profile as far as sports is concerned?
Naam, changamoto ni nyingi sana, na kama ulivyoelezea, mimi niliona kama pale nilipoanzia, nilipoanza ndo niliona kwamba sio kwamba watu hawapendi soka lao la mashinani ama hawapendi vitu za kwao, lakini ni kwamba hakuna mtu ambaye anaangazia hizo vitu.
Naam. Yes. Naam.
Lile soka la Ulaya watu wanalifuatilia zaidi kwa sababu kuna sehemu ambao wakiingia labda wanakutana na information zote kuhusiana na hilo soka.
Naam.
Hili la kwetu huku kidogo inakuwa ni changamoto mpaka mtu atoke sehemu moja mpaka nyingine.
Yes.
Na pia utapata hizo mechi labda kama zinachezwa ama zinaenda kuchezwa, watu wanakosa ile information, wanakosa kufahamu kama kutakuwa na hizo mechi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo mimi nilipoingia katika hii industry Nikaanza kuangazia angazia, nikapata kujua sasa kumbe watu wana mapenzi na vyao, shida tu ni hawajui watatoa wapi information kuvihusu.
Yes. Naam.
Kwa hiyo kama nilivyosema, nimeanzia pale chini, nimeenda polepole. Changamoto ni nyingi sana, kwa sababu mwanzo tunatumia vifaa, hata kama si vifaa vikubwa, tunatumia simu.
Mhm. Mhm. Yes. Yes. Naam.
Simu lazima iwe ni smartphone, na smartphone zipo ndio ziko cheap, lakini hii smartphone haiwezi jitosheleza yenyewe, lazima kuwe kuna data pale ndani, na ni jambo ambalo linahitaji mtu awe online throughout, ama kama si throughout basi muda mwingi awe anapatikana online.
Naam. Yes. Naam. Mhm. Naam.
Kuwa online muda mwingi inamaanisha bundle ama data lazima ziwe zinapatikana kwa wingi.
Naam.
Kwa hiyo challenges kama hizi kidogo huwa zinatusumbua, lakini tumeweza kupambana nazo hivyo hivyo.
Mhm.
Mimi kwa upande wangu naweza sema kitu ambacho kimenifanya nimeweza kugrow hivyo ni kwamba sichukulii kama kazi, ama sikuanza na malengo ya kwamba mimi nataka hela.
Yes. Mhm. Mhm.
Ni kama ni wito tu.
Yes.
Nina mapenzi na hili jambo, na mimi napenda sana kuhabarisha watu, sio soka tu, kwa sababu mimi hata sikuanzia soka kama nilivyosema, mimi nilianza 2021, lakini kabla hapo mimi nilikuwa nikiangazia sana wasanii kipindi cha hiyo cha hapo nyuma.
Naam. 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 Naam.
From 2016 to 2021 nilikuwa nimebase sana kwa wasanii, lakini huko nilikuja nikaachana nazo kwa sababu ambazo nazijua mimi nikaingia huko kwa football.
Naam. Mhm. Naam.
Kwa hiyo ni ile wito, tunajua kwamba challenges zipo, lakini tunajaribu kupambana nazo hivyo hivyo.
Yes. Naam. Nataka nirudi nyuma.
Ndio
Unajua tuna tabia ya kile kinachokanyagwa ndio sisi tunataka hicho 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 cha hapo chini.
tunataka hicho,
Turudi hapo kwa wasanii.
Ndio,
Nime interact na wasanii na ukizungumzia wasanii naamini pengine unazungumzia wanamuziki.
ndio kabisa,
Hilo ndio nasema. Mimi kama kipindi kinavyojiita chenyewe kinaitwa Talanta na Sanaa, ina maana natangamana na wasanii, watu wote wenye wanaofanya sanaa.
Talanta na sanaa, ndio wasanii kabisa,
Nimezungumza na wasanii wengi na nikaweza kuzungumza na wale waliotangulia kuzungumza na wasanii wengi, kwa sababu ukizungumzia swala hilo lazima utakuwa unatenda dhambi kama utamtaja mtu kama Captain Nyota, kama utamtaja mtu kama Tizo wa leo, kama utamtaja mtu kama Ken 1GB, utakuwa unakosea.
ndio, ndio Tizo leo, ndio 1GB, ndio.
So ni watu ambao nimekuwa nikizungumza na wao. Captain Nyota ni wa hivi punde zaidi, na akawa anaeleza kuna changamoto ambazo zipo na wasanii wenyewe, kwa sababu kwanza kuna msanii anaamini kuja kwenye interview kama hivi anafaa alipwe na presenter.
Nafaa alipwe, ndio
Kuna msanii anaamini, lakini anasahau kuwa kuna location presenter katafuta, kuna machine presenter katumia, kuna timu ambayo iko pale kwa ajili ya kufanikisha production ile.
analipia.
Kwa kifupi tu, unahisi kwa sababu hatuwezi sema tunashikana na wanaspoti pekee yake sasa hivi tunawacha wasanii, unahisi una ushauri gani? Acha niache kuhisi, una ushauri gani kwa wasanii ambao wako pale nje? Kwa sababu haya matatizo ambayo tunazungumzia, yale ambayo unasema hutaki kuyataja, wao wenyewe wanayajua. Kwa hiyo tukiassume kuwa wao wanayajua, ungependa kuwashauri nini?
Wanajua, ndio. Ushauri kwa wasanii, mimi kitu naweza ambia wasanii wetu ni wajitambue mwanzo, alafu wajue wanahitaji nini katika hiyo sanaa.
Naam. Yes. Naam. Yes.
Wakijitambua na kujua wanahitaji nini, basi watafikia yale malengo, kwa sababu shida ambayo mimi binafsi nilikuja nikaigundua ina hawa wasanii wetu ni kwamba wanachukulia kila kitu personal.
Mhm. Naam. Mhm.
Yani let's say mfano mdogo, wewe umeamua kwamba wewe ni hii media, umeamua kwamba unataka kuangazia msanii fulani, lakini kwa bahati nzuri ama mbaya, msanii yule kivyovyote vile lazima kuna watu ambao yeye hapatani nao.
Yes. Naam. Naam.
Sasa utapata the other side ya huyo msanii, siku ukimuhitaji anakosa kuja interview.
Yes. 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 Mhm.
Sababu kuu ni nini? Wewe ulifanya mahojiano na msanii fulani.
Yes. Nimekuelewa.
Umenipata? Sasa kitu kama hiki ukikiangalia hata haki make sense.
Nimekuelewa. Yaani anaibeba kama hii ni media ya mtu fulani.
Ndio. Sasa mimi kama mimi wa kipindi hicho, wakati nilikuwa najaribu kuwaangazia, walikuwa wananiweka katika mafungo.
Yes.
Unapata yani ukipush msanii huyu mwingine pale nje anakuchukulia kama adui wake, kwa sababu yeye hapatani na msanii huyu.
Naam. Yes. Naam.
Of which katika hii industry, tukitoka huko football huku kwa music, watu wote wanahitajiana.
Mhm. Muziki haya. Naam.
Msanii anahitaji DJ, msanii anahitaji producer, anahitaji TikToker, anahitaji shabiki.
Producer, TikToker. Naam. Aha.
Utapata msanii anatokana na mashabiki mtandaoni.
Mhm. Na hiyo kitu Imekuwa nyingi sana, kwa sababu hata leo kuna mahali nimepitia nikagundua kuna msanii fulani amekuwa akijibizana na msanii fulani katika comment section.
Ndio.
Yes.
Sasa shida kama hizi ndio zilinipelekea mimi kama Athman Dena nikaona ni kama huku yani sitatimiza yale malengo yangu, kwa sababu mimi malengo yangu sio tu kupata umaarufu, mimi malengo yangu sio kupata hela, japokuwa hela ndo kila mmoja ni kitu anaitafuta, lakini ni kusaidiana, kusukumana, utoe mtu mahali asonge mahali pengine.
Naam. Naam. Ni kweli. Ni kweli.
Sasa huko kwa wasanii niliona kidogo ni ngumu sana, kwa sababu wasanii wenyewe nitakuwa labda nimekosa maneno ya kueleza, nitasema hawajielewi. Asilimia kubwa ya wasanii wetu hawajielewi, hawaelewi yani wanahitaji nini katika hiyo industry.
Naam. Okay.
Wapo tu kuimba, wapate show mbili tatu, kwa sababu msanii anayejitambua hawezi tukana tajiri wake. Tajiri wake ni shabiki.
Shabiki. Ni kweli.
Sasa kama atakuja atamtukana pale mtandaoni, hata mimi ambaye labda ninamsupport yule msanii, unataka uniambie nitaendelea kumsupport?
Naam.
Kwa sababu kama leo amemtukana huyu, kesho atakuja atanitukana mimi pia.
Ni kweli. Cha mwenzako kimenyolewa.
Kwa hiyo ushauri tu simple kwa wasanii wetu, wajitambue mwanzo, alafu watambue ama wajue wanahitaji nini katika hii sanaa.
Yes. Kweli.
Kama pengine wanahitaji mademu, watapata mademu, lakini hakuna mahali wataenda.
Ni kweli.
Tukitumia mfano mdogo wa wenzetu hapa jirani Tanzania, unapata wasanii kule kidogo wako juu, mpaka sisi huku tunawatambua.
Yes. Naam. Naam. Yes.
Msanii wa Tanzania akija huku atalipwa vizuri kushinda msanii wa hapa Kenya.
Ni kweli.
Ni kwa sababu gani? Yale mazingira waliojitengenezea, vile walivyojenga brands zao, vile tunaona wanasaidiana.
Yes.
Marioo akitoa mziki leo, amerelease mziki leo, kufikia kesho utapata video sio chini ya 10 za challenge ya ile ngoma from the other
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Hata sio TikTokers, other artists.
artist.
Yes, ni kweli.
Lakini ukija Kenya, msanii atatoa ngoma itamaliza hata mwaka, utaona artist mwingine amefanya challenge ya hiyo ngoma.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo wanachukiana wenyewe kwa wenyewe. Yaani hii industry iko na shida nyingi sana.
Niruhusu nizungumze mtazamaji. Mpenzi mtazamaji, basi kama unavyoona mjadala umeweza kuchukua mkondo mzuri, mkondo uliojaa mahanjam, na tunadadavua kuhusu masuala tofauti tofauti. Pengine nikukumbushe tu tunakujia moja kwa moja kutoka Simbi Africa, ambapo ni moja kati ya duka lenye nguo ama mavazi yenye asili ya Kiafrika. Ndio maana hata vazi nilolivaa unaliona ni vazi ambalo nimeweza kuvalishwa na Simbi Africa, moja kati ya sehemu ambayo inakuletea mavazi yanayokuwa na mvuto mkubwa zaidi. Hapo jana tuliweza kuzungumzia kuvalishwa tena, lakini nataka niweze kukuambia tena kuwa katika meza yangu kuna kofia ambayo pia iko hapa, ukiitizama ni moja kati ya kofia nzuri zaidi kwa wale wapenzi wa mavazi yenye asili ya Kiafrika. Naona siku hizi watu wamekumbatia sana rurasho na sheria ikakuwa tuvae mavazi yenye asili ya Kiafrika. Kwa hiyo ni mavazi ambayo ukifika hapa unaweza kumudu bei yake. Pia kuna begi hapa unaweza kumsurprise mtu ama kujisurprise wewe mwenyewe. Tutembelee maeneo haya ya Simbi Africa ili tuje kwa pamoja tuweze kupendeza. Bwana Dena, nataka tuweze kuingia katika mjadala mwingine kidogo tu, tukiweza kusalia tutoke katika mziki turudi katika uga wetu wa spoti, tuweze kuzungumzia spoti.
Naam. Ndio. Wa sport. Ndio.
Nataka uweze kutuelezea, kumekuwepo na tournament nyingi sana, lakini sasa hivi nataka nizungumzie tournament mbili peke yake kwa takriban dakika 2, alafu tuweze kuzama kisha turejee. Kumekuwepo na tournament nyingi kina Chimera, lakini nataka tuweze kuzungumzia Rashid Abdalla Super Cup, tuweze kuzungumzia Dola Super Cup. Nilikuona ukifuatilia Dola Super Cup kutoka A mpaka Z kabisa kule, na ilikuwa na mvuto fulani.
Zaidi. Ndio.
Unahisi mbali na Dola, kwa sababu dhamira kuu ya Dola ilikuwa ni kuhakikisha kuwa wanajiuza, wanafanya marketing nzuri kibiashara, lakini mbali na swala la biashara, unahisi imeleta mchango gani tukizungumzia swala zima la kusupport vipaji ambavyo viko katika mkoa wa Pwani?
Ni ya kibiashara. Ndio. Dola Super Cup. Dola Super Cup kama ulivyotangulia kusema, wale target yao kubwa ama lengo lao kubwa ilikuwa ni kujimarket zaidi.
Naam.
Lakini sisi kama washikadau wa soka pia tunaona kwamba ilikuwa na mchango mkubwa.
Yes.
Ilikuwa na mchango mkubwa sana in such a way kwamba wengine, kampuni zingine na hata watu binafsi ambao wanafikiria labda kuanzisha tournament, sasa hivi wamepata challenge.
Yes. Naam. Naam, naam.
Wanajiuliza tuanzie wapi mpaka tufikie pale wengine walifikia.
Ni kweli. Naam.
Ile Dola Super Cup kwa kifupi tu Naona ilisaidia pakubwa. Kuna vijana ambao watu wengi wajua walifuatilia ile tournament kwa sababu ya ule ukubwa wake na vile ilivyokuwa imetangazwa, na wale jamaa walikuwa wamechukua influencers na washikadau wengi wa hiyo sekta wakawapatia nafasi ya kuweza kuitangaza hiyo tournament.
Ni kweli. Naam. Yes. Naam. Ni kweli.
Kwa sababu hiyo sasa watu wengi waliweza kupata kuifuatilia, na wanapoifuatilia watu wengi ni kumaanisha wale vijana ambao wanahusika pale ambao ni wachezaji, kwa namna moja ama nyingine wanajiuza.
Yes. Naam. Ni kweli.
Kwa hiyo wapo vijana wengi ambao walionekana kupitia ile Dola Super Cup.
Ni kweli. Ni kweli.
Mimi mwenyewe binafsi nimekuwa nyanjani sana, nimekuwa nikifuatilia hizo vipaji, lakini wapo wachezaji ambao nilikuwa sijawahi kutana nao.
Ni kweli.
Kupitia Dola Super Cup nilipata kuwaona na nikajua uwezo wao, na kuna vijana wengi waliweza kusajiliwa katika vilabu mbalimbali through Dola Super Cup.
Naam.
Kwa hiyo kuna vile yani ili set standards, na siwezi sema yani watu wanajutia kwa ile cup.
Naam. Na pia tukizama pia kuna swala zima la umezungumzia influencers pamoja na washikadau tofauti tofauti wenye umaarufu. Unahisi kuwa hapo ndipo timu nyingi zinafeli ama sanaa zingine zinafeli kwa sababu watu influencers wakihusishwa pale, basi moja kwa moja hawa wasanii watauzwa katika mitandao, kwa sababu si kila mmoja atakuja katika uwanja.
Ndio
Huo ni mjadala mwingine ambao nataka tuweze kujadili umuhimu wa influencers sasa katika soka letu la sasa.
influencers, ndio.
Tuzame kisha turejee. Mpenzi mtazamaji, basi tunapunga unyunyu kidogo kisha turejee, lakini nikukumbushe kuwa hii ni season 2 ya kipindi cha Talanta na Sanaa. Kuna mengi ambayo tumekuandalia, tunakujia kupitia Talanta Mwanza Media. Zidi kuwa na utazamaji mwema. Our dear esteemed client, guess what? What?
Simbi Africa Collection Limited offers you a solution to your fashion puzzles.
Simbi Africa Collection is a dealer in Ankara and generally African wear whose aim is to project Africa beauty through kitenge and their accessories. Bags, shoes, bangles and outstanding outfits are some of the golden test precious outfits inside Simbi Africa Collection. This African solution aimed destination termed as Simbi Africa Collection is located in the Kenyan coastal region, Kwale County in Diani, at the Gate Mall second floor in the same building with Naivas Ukunda branch. For more information, reach us across all our social media platforms at Simbi Africa Collection or contact us via the following attached numbers.
Simbi Africa Collection never disappoints.
Hello, karibu Simbi Africa upendeze.
Naam, so dakta mpenzi mtazamaji, karibu katika sehemu ya pili ya kipindi chetu cha siku ya leo cha Talanta na Sanaa. Tunaendeleza mfululizo wa vipindi vya season 2 ndani ya Talanta na Sanaa, na kama nilivyokujuza hapo awali, tuko ndani ya Simbi Africa ambapo ni moja kati ya duka linalouza nguo zinazovutia zenye mahanjam na zinazopendeza zaidi. Ukiangalia mabegi haya ni mabegi ambayo yanavutia zaidi. Ukiangalia kofia ambayo tuko nayo ni kofia ambayo inavutia. Lakini siku ya leo tunajadili kwa marefu na mapana kuhusu soka la nyanjani, na tuko naye Dena hapa, na tulikuwa tumesema kuwa tukirudi tutakuwa tunajadiliana kuhusu umuhimu wa wale ambao wanafahamika kama influencers, wale wana mitandao, wanahabari katika swala zima la michezo, hasa mchezo wa soka na michezo mingine. Unahisi umefika wakati michezo mingine, kwa sababu mchezo wa soka unafahamika sana, kuna mchezo wa volleyball, kuna mchezo wa vikapu, kuna masumbwi, hiyo michezo pia kama rugby, hiyo ni michezo ambayo unahisi ikiongezwa na ladha ya mainfluencer na wanahabari, wanabloga, unahisi kuna mahali itakuwa inaelekea?
Ndiyo kabisa.
Naam.
Yaani unajua kitu ambacho kipo ni kwamba watu hupenda kile ambacho wanakiona.
Naam.
Kwa hiyo kama soka mahali imefikia, watu wanaipenda kwa sababu wamekuwa wakiiona, wamekuwa wakiisikia, ni wazi kwamba pia hii michezo mingine kama itatiliwa mkazo, influencers wataanza kuiangazia, bloggers wataiangazia na vitengo vyote watakuwa wanaiangazia, basi moja kwa moja mashabiki ama watu walioko kule nje wataanza kuwa na mapenzi na kitu kama kile, kwa sababu kwa sasa hata mimi Athman Dena nikienda kuangalia mchezo wa raga mfano, nitaangalia pale naona watu wanasukumana, huyu anasukuma huyu, mara mpira umeenda hivi, lakini sielewi nini kinachoendelea.
Yes. Naam. Naam. Mhm. Yes. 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 Mhm. Mhm. Yeah.
Lakini endapo tutaanza kuiangazia, ni kumaanisha tutaanza kusoma ule mchezo, tutajua sheria zake, na tutakapozijua sheria zake tutawaelezea pia wafuasi huku nje.
Mhm. Mhm. Naam. Naam.
Mtu anapojua mchezo vizuri kiundani, ndio anakuwa shabiki wa ule mchezo moja kwa moja.
Mhm.
Kwa hiyo jibu ni ndio.
Okay. Na tukirudi tuachane na huko, umetembea katika, nataka tuzungumzie tu, sitaki tuende katika county, nataka tuzungumzie jimbo la Kwale.
Ndio.
Tuko na takriban sub county 4 kama sijakosea, ambayo ni Likoni, kunradhi, Lunga Lunga, Msambweni, Kinango na Matuga zikiwa 4.
Lunga Lunga. Ndio.
Katika hizi sub county ambazo tuko nazo, umetembea zote ukaweza kutazama soka lake, wapi unapigwa mwingi? Kwa sababu nimesikia tetesi kuwa Msambweni unapigwa mwingi, sina uhakika.
Kupigwa mwingi ndio. Kupigwa mwingi ni kiule ukweli tu bila kuegemea upande wote.
Naam.
Msambweni unapigwa mwingi.
Msambweni wako vizuri.
Wanaupiga mwingi.
Na pengine ni natural talent ama unahisi kuna kitu gani ambacho watu wa Msambweni wanafanya, wa Matuga wafanyi, Msambweni wanafanya, Kinango wafanyi, Msambweni wanafanya, Lunga Lunga wafanyi?
Nahisi talent kila mahali ipo, lakini sasa kuna zile juhudi.
Mhm. Mhm.
Unapokuwa na juhudi katika kila jambo huwa unaliperfectisha, unakuwa bora.
Yes. Mhm.
Kwa hiyo kule naona ni zile juhudi kidogo, yani mambo yamekuwa ni mengi, kama ni hizo tournaments, kama ni ligi.
Naam.
Hata sasa tunavyozungumza kule kuna Premier League na League 2 ya not Msambweni as a sub county, lakini Ramisi Ward peke yake kuna Premier League.
Na. Naam. Mhm.
Kuna timu pale
Kule nyumbani kwa Hanifa Badi majirani. Naam.
kuna timu 10 ambazo zinacheza season nzima. Kuna timu zingine 10 ziko ligi ya chini.
Naam.
Hii inakuonyesha kwamba ile sehemu watu kidogo ni namna gani wale watu wanaupenda ule mchezo.
Naam.
Kwa hiyo wanapokuwa na nafasi ya kucheza kila mara moja kwa moja, basi tegemea tu wachezaji wazuri kutoka eneo kama lile, kwa sababu hata ukiangalia zile teams ambazo zinafanya vizuri, labda kwa sasa timu kama ya Bombani ambao maeneo yake haitoki Msambweni, inatoka Lungalunga, lakini asilimia kubwa ya wale wachezaji ambao ni tajika na wanafanya vizuri katika Bombani ni wachezaji wanaotoka maeneo ya Msambweni.
Mhm. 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 Naam. Msambweni.
Ndio.
Naam.
Kwa hiyo Msambweni unapigwa mwingi, japokuwa hizo other sub counties pia wapo talents, zipo talents za kutosha tu.
Naam.
Ndio.
Umetembea mashinani, nataka tubaki tu huku mashinani. Baada ya kutembea mashinani sana, kuna mbali na tija kitalanta ambayo unaiona kule, uzuri wa talanta, mahanjam ya talanta, kwa sababu kuna wachezaji wanacheza vizuri ajabu. Kuna changamoto nyingi. Mimi nitatumia mfano mmoja. Nilizuru katika uwanja mmoja katikati ya wiki, kama sijakosea, wiki iliyopita, katika maeneo ya Tiwi.
Ndio.
Niliona kisa ambacho kivyangu niseme tu kweli kilinifadhaisha, na kilikuwa kinaeleza jinsi ambavyo sijui ni uleo haujakumbatiwa katika michezo, mifumo ya michezo ya soka mtaani, kwa sababu tutasema ndio hakuna pesa, lakini mchezaji ameumia, refari anaita, anainua mkono, kuje mtu aje asaidie huduma za dharura pale. Anafika pale, kwanza huyu jamaa ana sigara mdomoni,
Huo aliyekuja mbio.
huyu aliyekuja mbio. Pili, hana hata chupa ya maji. Chupa ya maji sio lazima akanunue, chupa tu ya maji.
Chupa ya maji, ndio.
Timu ile ile, mimi sitakubaliana na swala la kuwa haina pesa. Ni timu ambayo imeshiriki tournament
Ndio.
mara kadhaa za pesa, shilingi 50,000, shilingi 70,000, wameshinda zile pesa.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Ile pesa huenda ikawa haitoshi kimaslahi ya wachezaji wa ile timu, lakini hii pesa haitoshi kununua first aid kit moja.
Bila shaka inatosha.
Sasa shida iko wapi? Hiyo ni changamoto moja ambayo niliona. Nataka uangazie zile chache ambazo uliziona, alafu tuambie unahisi tunafaa tufanye nini katika soka letu la nyanjani ili liimarishwe, likumbatie usasa japo kwa bei ambayo ni ya chini.
Tukianza na hiyo yenye umeitanguliza, Hiyo ni challenge na ni challenge kweli kweli.
Naam. Naam.
Lakini mimi nahisi ni kukosa nidhamu tu na pia kukosa kuelewa hili soka letu linafaa lipelekwe vipi.
Yes. Naam.
Kwa sababu kama ni watu wanapenda kuangazia ama kupenda kufuatilia sana soka la Ulaya, tunafaa basi kama ni kukopi, tukopi yale yote ambayo ni mazuri yanayofanywa kule kwa wenzetu.
Yes. Naam. Naam.
Swala la nani semeje, usalama.
Yes.
Swala la usalama katika soka ni jambo kubwa sana ambalo linafaa lipewe kipaumbele.
Naam.
Wachezaji pale wanacheza, lakini injuries huwa zinapatikana mara kwa mara, na ndio maana hata ligi za ngazi za juu juu hizi unapata kwamba kumewekwa sheria, ni lazima kuwe kuna ambulance pale, tena ambulance iwe na vifaa A, B na C.
Yes. Naam.
Umeona? Lakini huku kwetu kidogo tuna ile kupuuza ama kudharau ama kutojijali sisi wenyewe, ambayo ni changamoto, na naona itabidi ifikie mahali kuwekwe sheria pia sisi pia tuwekee sheria zetu za kwamba kama ni tournament, mwandaaji wa tournament, kama sio mwandaaji wa tournament, basi teams ziwe zina first aid kit kabla ya kuparticipate katika ile tournament.
Naam. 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 Naam.
Of which hizi solutions, hizi shida zote mimi naona solution yake ni moja tu. Hizo changamoto ni nyingi, hiyo ni moja ya hizo changamoto.
Yes.
Changamoto nyingine ni utapata professional players wanakuja wanacheza katika mipira ya mitaani.
Yes. Yes.
Mchezaji anacheza Bandari FC. Bandari FC ni timu ambayo inacheza ligi kuu.
Naam.
Unakuja unampata anacheza ligi ya mchangani, sio zoezi, anacheza ligi ya ushindani, labda hata ni fainali.
Yes.
Hiyo ni moja ya hizo changamoto. Lakini sasa ukimuuliza mchezaji kama huyu utapata kwamba anakupatia sababu zenye hazieleweki. Sasa hizi shida zote mimi naona solution ni moja, ambayo hii solution ni FKF, shirikisho letu ndio linaweza tatua shida hii, ambayo shirikisho hili sio lile la ngazi za juu, sio la kitaifa, lakini katika kila kanda naona
Naam. Kuna tawi, kuna tawi.
kuna tawi ndio.
Naam.
Kwa hiyo teams kama zitakuwa registered na FKF, unajua shida ambayo ipo kwa timu zetu ni kwamba wanafikiria wakiregister kwa FKF basi moja kwa moja lazima washiriki ligi za FKF, of which haipo hivyo.
Naam. Naam.
Unaweza jiandikisha kwa FKF lakini ukakosa kushiriki ligi ya FKF, lakini wewe utakuwa umejiandikisha.
Naam.
Kwa hiyo ipo haja ya hivi vilabu vyetu vyote vijiandikishe na FKF na vifate sheria za FKF.
Naam. Mhm.
Wanapojiandikisha kwa FKF, swala la kwanza ambalo tutazuia ni mchezaji wa SS Assad kwenda kuchezea timu kama Generation katika tournament yoyote ile ya mtaani, kwa sababu kipindi na hicho Generation pia itakuwa imeandikishwa na FKF, imejisajili kwa FKF.
Yes. Yes. Naam. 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 Naam.
Kwa maana hiyo Generation iko na wachezaji wake ambao wanatambulika.
Naam.
SS Assad wana wachezaji wao ambao wanatambulika.
Naam.
Shida ya kwanza tutakuwa tumesolve.
Yes.
Another thing, timu zinapojisajili na FKF kama shirikisho, kama imeweka sheria za kwamba every team ama every tournament lazima kuwe kuna first aid kit.
Naam.
Hii inaonyesha kwamba ama inamaanisha kwamba kutakapokuwa na tournament basi it is guaranteed kwamba kitu kama first aid kit itakuwa ipo pale.
Yes. Mhm.
Nidhamu pia itakuwepo, kwa sababu mtu atakuwa anachelea ama anaogopa ile, yes ni mchezaji anacheza tournament kwa leo, lakini anatambua kwamba FKF inaangalia, inafuatilia, na endapo atafanya swala ambalo labda ni kinyume na sheria za FKF, basi jambo lile litamwathiri mpaka kwenye ligi za FKF.
Naam. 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 Kweli.
Kwa hiyo itapunguza mambo mengi sana, lakini mwanzo kabisa tuanzie na hapo kwa FKF ama teams zijisajili na FKF.
Yes. Nataka niweze kurudi nyuma kidogo mahali ambapo umeweza kugusia swala zima la hawa wachezaji. Kwa mfano mchezaji wa Bandari aje acheze ligi ndogo sana ya huku chini ya mchangani, tuseme hivyo.
Ya mchangani,
Na hili swala niliweza kulijadili pia na Mackenzie, mkuu wa mawasiliano wa klabu ya SS Assad, akanieleza kuwa ni swala linalodhalalisha, ni swala ambalo linapoteza heshima ya mchezaji, na mimi naliangalia kwa jicho lingine.
ndio SS Assad kabisa,
Ina maana, nataka nitumie mfano rahisi tu. Kwa mfano, watu wamemaliza darasa la kwanza, tukienda darasa la pili, ina maana hata vile viti tulivyoviacha kuna watu fulani wanakuja wanakatia, si ni kweli?
ndio wanakalia kabisa kabisa,
Sasa mimi nikidinda ama nikienda mbele alafu nirudi hapa, moja kwa moja kuna mtu ima nimemnyima fursa ama kuna mtu nakuwa kizuizi kwake, kitu kama hicho.
umemnyima Kabisa.
Sasa nahisi tunafaa tuigeuze kama injili fulani, kujaribu kuwaeleza wachezaji wetu wapate kuelewa kuwa sasa hivi umekuwa, sasa hivi uko kiwango fulani, tazamia kwenda juu.
Wachezaji. Ndio.
Kwa mfano mzuri, sasa hivi tumuone Beja Nyamawe Lampard yuko mtaani anacheza, yeah, inashusha hadhi, lakini tukimwona Beja Nyamawe amerudi mchangani kama official, yani amekuja kama mgeni kuja kuangalia vijana waliokuwa akicheza nao ama vijana waliokuwa wakimuona akicheza, amekuja kuwaangalia pale.
Ndio. Anacheza ligi za mchangani. Kama mgeni, ndio. Anaweza kuja pia akafanya nao zoezi siku moja, inaruhusiwa kwa mbinu mpya kabisa.
Yeah, inawezekana ili pia aweze kuwaletea mbinu mpya za upigaji wa mazoezi. Kumekuja tournament nyingi na kunazidi kuwa na tournament nyingi. Kwa mtazamo wako, katika tournament ambazo umeziangalia, unahisi mchango wa serikali ya kaunti ya Kwale katika michezo umetosha?
Kabla tufike kwa hilo swala, tunarudi hapa kwa hawa wachezaji hawa.
Naam. Yes.
Kitu ambacho wajua kinapelekea paka wachezaji wetu wanacheza hizi ligi za mchangani. Mtu yuko katika timu ambayo iko ngazi ya juu, lakini anarudi anacheza ligi ya mchangani, ni kwamba wachezaji wetu hawamilikiwi na vilabu, wanamilikiwa na jamii, na hapo ndo kunakuwa na shida.
Naam. Naam. Yes.
Mchezaji yeye anachezea, tuchukulie mfano SS Assad, lakini SS Assad haina kauli, haina usemi juu ya huyu mchezaji, lakini eneo analotoka ama community inayomzunguka ndio inamwamulia.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo inakuwa kidogo ni challenge. Kwa hiyo ili tutatue hili ni community pia tukubali kwamba mchezaji huyu, mtoto wetu huyu tulimzaa, alitambaa, ameanza kukimbia kidogo, sasa hivi wakimbia mbio zenyewe, tumwache aendelee kukimbia kule mbele na sio kumshika tumregeshe, tumwambie lazima utambae, tutakuwa tunamregesha nyuma.
Yes. Yes. Naam. Ni kweli.
Kwa hiyo ushauri tu ama nizungumze tu na jamii yetu hii, wanafaa waelewe kwamba mchezaji anapotoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine anafaa aachwe ama apewe ushauri na nasaha ya kumsaidia azidi kusonga mbele na sio kumchukua umregeshe nyuma.
Yes, yes, yes. Naam. Ni kweli.
Kirudi kwenye swala la mchango wa county katika tournament zetu hizi, ya mimi kidogo masuala ya siasa huwa siwafati sana na sababu zangu nyingi tu, lakini nikizungumzia kaunti ya Kwale na serikali ya kaunti ya Kwale, naona kidogo wamejitahidi, japokuwa bado kuna nafasi ya improvements, wanaweza wakafanya zaidi ya pale wamefanya, lakini wamejitahidi.
Naam. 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 Yes.
Kujitahidi ni vipi? Tunaona mpaka kufikia sasa labda viwanja 1, 2, 3, tukienda kama nyumba sita pale Msambweni kule Ramisi, uwanja ambao Ruafa wanaotumia ule uwanja nadhani ni county government ndio umeutengeneza, japokuwa hauko katika hadhi zile za zinazohitajika ama tunazozitamani sisi, but at least we can say kuna mahali timu kama Ruafa wanaweza wakajigamba napo kwamba hapa ni nyumbani, na zipo sehemu zingine zingine kidogo wamejaribu jaribu kwa namna moja ama nyingine.
Naam, naam. Wafa walichezea juzi, naam. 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 Naam, naam, naam. Ambapo naam. Naam.
Tukienda kwa timu kama labda SS Assad, ni majuzi tu tuliona kwamba walinunua vifaa vya thamani ambayo haipungui milioni 2.
Naam. Naam.
Kwa hiyo in one way or the other naona ni kama county government ina mchango, japokuwa kuna room of improvement.
Naam.
Kuna vitu vingi ambavyo mimi kama mshikadau wa soka naona county government wanaweza vifanyia kazi ama wanaweza wakavifanya ili kufanya ili soka letu lizidi kukua zaidi ama liwe bora zaidi.
Naam.
Ndio.
Okay. Naambiwa dakika zinazidi kuyoyoma, itabidi ni kuite tena tuje tukae tena katika kipindi chingine tuweze kuzungumza, tukizungumza na management yetu. Kitu chingine ambacho nataka tuweze kukiangalia ni maswali tu ya haraka haraka tuweze kuangalia. Umekuwa nyanjani na kumekuwa na sifa ya kuwa nyanjani, mimi huwa napenda kuita mazingaombwe.
Ndio.
Soka lina mazingaombwe pia. Hivi vitu vinavyosema ni vya ukweli ama ni fununu tu? Kwa sababu kuna nasikia nyanjani watu wanaweza wakaenda kwa babu na wakaambiwa mtafunga bao mbili na wakafunga bao mbili, ama watu wanaweza wakavunja mayai.
Ndio.
Kuna watu pia wanazunguka wakimwaga chumvi. Ni vitisho vile ama hiki kitu kiko?
Mimi nitaongea katika angle mbili ambazo zote lakini jibu lake ni moja.
Naam. Naam, naam.
Tukija katika imani yangu, siamini hizi vitu.
Yeah.
Alafu tukija katika experience pale ground,
Naam.
mi nimeanza kufuatilia hili soka la nyanjani la mtaani yani mwaka 2014 wakati Fafada kama ushaisikia timu inaitwa Fafada ndio ilikuwa inaanza hiyo time.
Naam. Naam, naam. Naam. Fafada nishasikia. Aha.
Yani ndio ilikuwa imeanza ile kwamba hata haijasajiliwa, maana kusajiliwa rasmi ilisajiliwa mwaka ile kuwa established hasa 2015 hapo.
Naam, naam. Yes.
Lakini ile kuanza kabisa akina Modizara wale kama unawatambua, Mohamed Zara, akina Bahatisha, hao wote walikuwa bado ni vijana wadogo tu sana.
Ya Modi, hilo jina nishailisikia. Aha. Naam, naam.
Ilianza 2013. Kwa hiyo kutoka hiyo 2013, 2014 mpaka leo ni mwaka 2024, miaka 10.
Naam.
Hizi vitu ni vitu ambazo nimekuwa nikiziona, nimekuwa nikizisikia pia. Na out of my experience hizi vitu hazipo. Sio kwamba hazifanywi, zinafanywa sana, lakini hazifanyi kazi.
Naam. Yes. Okay.
Hazifanyi kazi kiuhalisia, isipokuwa zinafanya kazi kwa namna moja peke yake. Zinafanya kazi na imani ya wale wachezaji.
Okay.
Mchezaji aliyefanyiwa na mchezaji anaye na wale opponents pia.
Aha.
Kama timu A imefanya hiyo kitu na wachezaji wake wanaamini kwamba sisi tukifanyiwa hiki tutakuwa bora pale uwanjani, basi tegemea matokeo bora katika hiyo siku kutoka kwa hii timu.
Naam. Naam. Naam, naam, naam.
Kama timu B ina wasiwasi kwamba timu A huwa ina hizo vitu na wanaamini hizo vitu zinawaka, basi moja kwa moja wanapofika uwanjani pale wale watu watafungwa kwa sababu ya imani yao tu.
Yes. Naam. Naam. Shikilia hapo kisha turudi. Mpenzi mtazamaji, wacha tuzame tuweze kupunga unyunyu kidogo ili tuweze kukuleta moja kwa moja katika duka la Simbi Africa, alafu tunarejea.
Talanta Mwanza Media, news that matters, fun that entertains. Our audience is our priority. We prepare everything with legitimacy. We make you feel part of us. We bring to you political shows, sports updates, and business news. Stay tuned for trusted updates.
Na mpenzi mtazamaji, karibu tena. Tunamalizia malizia mjadala ambao tumekuwa nao hapa. Tumezidi kuzungumza na mkereketo wa masuala ya soka ama spoti ya mashinani, Bwana Athman Dena, ambaye tunazidi kusemezana. Tulikuwa tunajadili swala zima la kuhusishwa kwa mazingaombwe katika mchezo wa soka, na ni kitu ambacho anajaribu kutueleza kuwa ni kitu kilicho na uhusiano mkubwa na masuala ya kisaikolojia, kuwa psychologically mtu akiamini atakifanyia kazi kwa bidii, na matokeo yakitokea hatasema ni ile bidii, atasema ni yule babu ameweza kufanya hivi vitu.
Ndio kabisa, ni bidii yake, ni babu. Ndio.
Kwa hiyo ile yote tunaona vitu vinafungwa, watu wanavaa, sijui kuna chumvi, kuna watu wanazunguka, yote yale yanahusiana na masuala ya mazingaombwe.
Kabisa.
Nataka tuweze kutia nukta kwa kusema kitu kimoja. Ulishuhudia mchezo wa Bandari na Gor Mahia.
Ndio.
Sitaki tuzungumzie matokeo, sitaki tuzungumzie kulikuwepo na vurumai ama purukushani. Nataka tuweze kuzungumzia, ulipata fursa ya kuweza kuwaweka katika mizani mashabiki wa Gor Mahia na mashabiki wetu wa kutoka maeneo haya, wa Bandari.
Wa Mombasa, wa Bandari ndio.
Ni kitu gani ambacho ulikiona mashabiki wa Gor Mahia wako nacho, mashabiki wa huku pwani hawana, ama mashabiki wa Bandari?
Vipo vingi, kuna vile vizuri na kuna vibaya.
Naam. Nataka tuzungumzie vile vizuri kwa sababu nataka tupate kuiga vitu vizuri.
Okay, wale mashabiki wa Gor Mahia walikuwa kama ni in terms of percentage, basi pale walikuwa 10% ama 15 idadi yao ndio.
Naam. Naam. Yes, idadi yao. Naam.
Lakini ile fujo waliokuwa nayo pale, fujo nzuri, ilikuwa zaidi ya ile 85% ya mashabiki wa Mombasa ama wa Pwani ama mashabiki wa Bandari kwa ujumla.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kitu ambacho mimi niliona tuna lack sisi kama mashabiki wa timu za Mombasa ama za Pwani ni ile shime ama ile morali wa kushabikia ama kushangilia timu yetu.
Naam. Naam.
Hiyo ndio kitu tumekosa. Wale jamaa walikuwa na fujo, walikuwa wanatia kelele kiasi cha kwamba kuliwekwa pia mziki kidogo pale.
Sababu walikuwa wao ndo tunawasikia, sisi hatusikiki.
Mhm. Aha.
Kwa hiyo kukawekwa mziki pale na walikuja juu, kwa sababu ule mziki ulikuwa unazima ile kelele yao.
Naam, naam.
Walikuja juu na mziki ukatulizwa, wakaendelea na shangwe lao, ambao lile shangwe huwa lina faida kubwa sana, hususan kwa wachezaji wetu pale uwanjani.
Mhm. Ni kweli.
Mchezaji kama anacheza lakini pale nje kuna shangwe, anasikia lile shangwe, ile shangwe ni la mashabiki wetu, anazidi kujituma pale uwanjani.
Yes. Naam.
Lakini kama mmepoa, mmetulia, huwa kidogo haileti raha, haileti raha.
Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo naona ni jambo la kuiga, ni jambo la kuiga.
Mhm. Na nimekuuliza hilo swali kwa sababu Gor Mahia walifika mahali wakakuwa chini magoli mawili, lakini nina uhakika kabisa huwezi kuwaona wanatoka nje, wanatoka kwenye viti, yani wana lose hope haraka, kwa sababu mashabiki wana uwezo wa Pwani wana uwezo wa kutoka uwanjani dakika ya 70 timu yao imefungwa 1-0, bao ambayo inaweza kurudi kama mashabiki watakuwa pale. So nahisi pengine kuna kitu ambacho mashabiki tunafaa tukiongeze, tuongeze morali fulani, lakini pia timu zisajili matokeo ili zipate mapenzi ya mashabiki.
Ndio, unajua kitu ambacho sisi tunafaa tujue ni kwamba mchezo wa mpira una matokeo matatu na hakuna timu ambayo itashinda kila siku.
Naam. Mhm. Ni kweli.
Timu inafunga leo, kesho inatoka sare, kesho kutwa inafungwa.
Ni kweli.
Lakini inapofungwa haimaanishi unafaa uidisown.
Na mhm.
Bado ile ni yako. Cha kufanya pale ni wachezaji waendelee kujituma, technical bench ifanye kazi yake, na mashabiki pia nao wafanye jukumu lao kuhakikisha kwamba ile timu inarudi katika ule ubora wake.
Naam. Ni kweli.
Kwa hiyo sisi tuna mapenzi, lakini nimekuwa nikichunguza mapenzi yetu sana sana huwa kwa timu inayofanya vizuri.
Naam.
Timu kama inashinda kila siku, hiyo inakuwa na mashabiki wengi.
Mhm.
Nitapeana mifano iliyo hai.
Yes.
Kuna timu ambazo watu wanaamini kwamba zina mashabiki wengi hapa Pwani, ikiwemo Bombani.
Naam. Naam.
Bombani mapenzi ya mashabiki kwa hiyo timu ni kwa sababu imekuwa ikifanya vizuri toka mwanzo, kutoka iko county, imekuja regional division 2 mpaka sasa division 1.
Mhm. Naam. Naam. Naam.
Kuna timu kama Denmark ile ya pale Maganyakulo ambao ni kweli ina mashabiki wengi, lakini bado naweza kuambia kinachofanya ile timu ikuwe na mashabiki wengi ni matokeo pia.
Naam. Naam. Mm. Naam.
Denmark wamekuwa wakiandikisha matokeo mazuri tu kutoka walipoanza mpaka sasa.
Mhm.
Kama kupoteza basi watapoteza mechi moja moja, pia utapata wamepoteza mechi ya away, lakini wakiwa nyumbani pale ni kipigo.
Naam.
Sasa kile kimepelekea mashabiki pia wanakuwa na mapenzi na ile timu. Kwa hiyo ipo haja ya teams pia kuandikisha matokeo bora na mashabiki pia wapate kuelewa kwamba timu inapofanya vibaya hatufai kuiacha, bado ni yetu.
Ni kweli.
Tunafaa sisi kama mashabiki tujue tunaweza isaidia vipi ili iweze kutoa matokeo mazuri.
Naam. Hapo hapo kwa Denmark. Unahisi mimi huwa kuna sababu nyingine naifikiria, I stand to be corrected, eh? Nahisi Denmark inapata utashi mkubwa na mashabiki wengi pia kwa sababu watu wa Wang'ombeni, tukizungumzia, acha nizungumzie Matuga, wanahisi nao pia wana timu kama vile Msambweni kuna SS Assad.
Unaweza kuwa uko sawa, lakini sidhani kama ni kwa asilimia zote.
Ndio maana nimesema I stand to be corrected. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ikatokea SS Assad icheze na Denmark, kwa muonekano wa kisoka inakaa dabi, kwa muonekano wa kisoka kabisa.
Ndio kabisa,
Kwa hiyo nahisi kuna vitu ambavyo vipo, lakini mimi nasema kongole kwa wakati huu, kwa sababu ukilinganisha siku za nyuma mpaka sasa tunafikia wakati ambao tunaletewa Premier League inachezwa mbele yetu tuweze kuiona, ni natija, ni kitu ambacho kinakuwa kizuri zaidi.
tunaiona ndio kizuri na kinatia moyo.
Naam. Mwisho kabisa, ningependa uweze kutupatia ujumbe wako kwa ajili ya kipindi cha Talanta na Sanaa, uweze kuongea na shabiki, unamshauri vipi, na pia uweze kuongea na shabiki ambaye amekuzoea tu ukiandika mitandaoni, leo wewe ndio huyu, una ujumbe wake kwa ajili yake, ujumbe gani kwa ajili yake?
Mimi tu kwa kumalizia, mwanzo niwapongeze Talanta na Sanaa kwa kuanzisha kitu hiki.
Naam. Naam. Naam.
Si jambo dogo, ni jambo zuri, na sisi kama akina sisi ambao tuko katika hiyo sekta, tukipata nafasi kama hii ya kujadili na kuzungumza huwa inakuwa ni vizuri, kwa sababu naamini kwamba kile ambacho tunakizungumza kuna mtu pale nje kitamgusa na kitaleta tija.
Naam. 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 Ni kweli.
Nikizungumza na shabiki yangu ambaye amekuwa akinifuatilia pale mtandaoni na anafurahishwa ama anapendezewa na kile ninachokifanya, mimi namwambia nashukuru sana kwa support yake na namuomba aendelee kunipatia hiyo support, kwa sababu mimi bila yeye siwezi kwenda popote.
Naam. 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 Mhm. Ni kweli.
Ndio, na pia aendelee kuniombea kwa sababu mimi chenye nakifanya kwa sababu ya mapenzi na na hilo jambo.
Naam.
Kama pengine itatokea siku nitaacha kukipenda, basi huenda pengine ikawa sababu ya mimi kukiacha.
Mhm.
Kwa hiyo endelee kuniombea niendelee kuwa na mapenzi nacho, ndio nikifanye kila siku.
Mm. Ni kweli. Naam.
Na ushauri pia ningependa pia niongee na
Naam.
wachezaji wetu wa mashinani, tukianzia teams from county level mpaka kufikia huko Premier League.
Mhm. Mhm.
Nafaa wajue kwamba wao ni professionals, wacheze kama professionals, wawe na vile vitu vyote ambavyo a professional footballer anafaa kuwa navyo, ambavyo kati ya hivyo vitu kwa haraka haraka tu naweza kuvigusia.
Mhm. Naam. Naam. Naam.
A professional footballer anafaa awe na kitu kama na online presence, ndio, kwa sababu ipo haja ya mchezaji kuwa na online presence, ndio awe anaweka matukio yake pale kila time.
Naam. Ni kweli.
Kuna scouts ambao wako huko online, hawafiki huko nyanjani, wako kule mtandaoni, wakiona, wakifuatilia, itakuwa rahisi kwa yule mchezaji kupata nafasi mahali pengine.
Ni kweli. Naam. Mhm.
Ipo haja pia wachezaji wetu wawe na stakabadhi zile ambazo ni zinahitajika sana sana, stakabadhi kama passport ya usafiri, ya kusafiria, hizo sijui good conduct na vitu kama hivyo, kwa sababu siku hizi ili uitwe kwa timu ya nje ya nchi hii lazima uwe na vitu kama hivyo.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam. Yes.
Ili uitwe katika national team lazima uwe na stakabadhi kama hizo, na sasa hizi zipo mpaka under 17, under 21.
Naam. Naam.
Kwa hiyo wachezaji wetu sio kwamba yeye pengine yuko na umri wa miaka 15 akaona mimi hakuna haja ya mimi kuwa na passport, mimi nachezea timu iko wa Rangers, iko County League, sina haja ya kuwa na passport.
Mhm. Mm.
Hapana, hizi ni vitu ambazo so long as wewe ni footballer na una malengo na kile kitu unachokifanya, basi ipo haja ya wewe kuwa na vitu kama hivyo.
Naam.
Mwisho kabisa niwashukuru tena na niwaombe muendelee kunisupport, na mimi niko pale, nitaendelea kuwapatia matukio na kuwapatia hizo updates siku zinavyozidi kwenda.
Naam. Naam.
Ndio,
Niseme asante sana na kongole kwa kuweza kutu keep updated kuhusu soka la mashinani.
shukran sana.
Na mpenzi mtazamaji, basi siku zote huwa nakukumbusha kuwa ukipanda pantosho utavuna pankwisha, lakini leo niseme tofauti kuwa mchakacho ujao haulengwi kwa jiwe. Ndio maana tunahakikisha kuwa kila siku tunakutengenezea kitu ambacho kitakuwa kinakuja na elimu ya kivyake tofauti zaidi na ya hali ya juu. Tumefunzwa kuwa kama wewe ni mchezaji professional, hakikisha kuwa unakuwa na stakabadhi, unakuwa mtandaoni pia unakuwa na presence fulani na unatambua kuwa wewe ni mchezaji ambaye ni professional na nidhamu inakuwa mahali pake. Kwa hiyo niseme shukran sana kwa kila mmoja aliyefanikisha kipindi hiki, kuanzia mwelekezi wangu pamoja na location yetu ambayo tuko hapa Simbi Africa pamoja na Talanta Mwanza Media. Kufikia hapo natia kitoni, niseme tukutane siku nyingine ili tuweze kujadili masuala haya yanayokuhusu.